Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nahdihi wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabiy al-amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf al-azim. Watukufu wa Kiislamu, katika kuendeleza silsila za darsa zetu leo nimeona nistopishe kidogo ili nitoe baadhi ya mafunzo yanayopatikana katika kisa cha mmoja katika maulamaa wema waliopita. Kuna imamu anaitwa al-Imamu Sibawayh. Imam Shafi rahimahullah anasema katika shairi lake kuhusiana na masala mazima ya masala ya ilmu, anasema: tasabbar ala muri aljafa min muallim wa'lam anna rusukha alilmi fi nafarati. Anasema kuwa na subra, tasabbar ala muri aljafa min muallimi, kuwa na subra ya kupata joto kali la elimu. Wa'lam, kisha tambua, anna rusukha alilmi fi nafarati, hakika zile tabu dhiki za elimu lazima uzipate ukiwa unatafuta elimu. Waman lam yadhuqa dhulla alilmi saa, na mtu ambaye hakuonja joto la elimu hata walau saa moja tu, basi tajarraba lituli hayatihi, kwamba atakuwa mjinga maisha yake yote. Tajarraba lijuhuli tula hayatihi, maisha yake yote atakuwa ni mjinga kwa sababu ya kukosa elimu tu. Na ndio maana akasema waman faqada alilmi waqti shababa fayukabbiru arba'a takbirat alwafati, mtu yoyote atakayekosa elimu ya dini wakati wa ujana wake, basi apigiwe takbira nne za swala maiti. Ashakufa mtu yule, lakini yeye mwenyewe hajijui. Al-Imamu Sibawayh ni mmoja katika maulama wa lugha ambao walifariki miaka hiyo iliyopita. Sibawayh katika sira inasemekana kwamba alikufa kwa sababu ya kushindwa mjadala aliyokuwa akijadiliana na wenzake. Kwa nini ashindwe? Mpaka Waarabu wa Makka na Madina wakataka kwenda kumjaribu al-Imamu Sibawayh kama kweli anaweza lugha au anatania tu. Na hii ndio ilivyo, kwa sababu Waarabu hawapendi kuwepo chini, kwa sababu zamani ilitokea hivyo hivyo. Al-Imamu Sibawayh alikuwa akiwashinda Waarabu katika masala mazima ya lugha. Sasa siku miongoni mwa siku wakasema, leo tuende zetuni nyumbani kwake tukamchallenge na kumjaribu kama anaweza kweli lugha au anasema tu. Siku moja wakatoka Waarabu kikundi fulani wakaenda katika nyumba ya al-Imamu Sibawayh kwenda kumjaribu. Na mpaka leo kuna baadhi ya watu wanapenda kujaribu wenzao hali ya kuwa bado hawajafikia daraja na level za kuwajaribu wenzao hao. Sibawayh wamekuja Waarabu nyumbani kwake, lengo lao wale Waarabu ni kumjaribu kama kweli anaweza. Lakini kufika nyumbani kwake wale Waarabu kwa Sibawayh wakamkuta mtoto wake al-Imamu Sibawayh mdogo wa kike. Wale Waarabu wakamuuliza yule mtoto wa al-Imamu Sibawayh, aina abik, baba yako yuko wapi? Yule mtoto akajibu kwa mashairi, tena akatumia herufi moja tu, herufi ya fe, akasema abi fil fai'u fa idha jaa al fai'u fai'u fa. Anasema sira inasema kama Waarabu walivyoambiwa hivi kwamba abi fil fai'i fa idha faa al fai'u fai'u fa. Waarabu hawa walivyoambiwa hivi, wao wenyewe wakashindwa kutafsiri haya masala mazima ya lugha, na wakashindwa kuelewa kabisa hii lugha yao kwamba ni tofauti na watu wengine ambao wanaizungumza. Waarabu wale wametoka pale, lugha ya nahwu ikawa ni ndogo. Kumbe mtoto yule alikusudia kuambia kwamba abi fil fai'u, kwamba baba amekwenda jangwani. Fa idha jaa al fai'u, baba akanambia atakapokuja mgeni fai'u fa, mwambie nisubiri. Sasa Waarabu wale walivyotoka nyumbani kwao, lengo lao ni kuja kumjaribu al-Imamu Sibawayh. Wanakutana na mtoto wa al-Imamu Sibawayh mdogo tu, anawapa mashairi ya nahau katika masala mazima kuizungumzia herufi ya fe, abi fa fil fai'u fa idha jaa al fai'u fai'u fa. Waarabu wakashangazwa, huyu tu ni mtoto wake, je mwenyewe itakuwaje?
Kweli hatumwezi Al-Imamu Sibawayh. Waarabu wakatoka nyumbani kwake kwa Al-Imamu Sibawayh wakarudi manyumbani kwao wakiwa na yakini kwamba Sibawayh ni mmoja katika maulamaa waliobobea sana katika masala mazima ya lugha na nahau. Ndio maana Shafi'i akasema, raaitu al-ilmi sahibuhum karimu walau waladathu aba'u liamu. Anasema raaitu al-ilmi sahibuhum karimu, nimemuona mtu mwenye elimu ni mtu mkarimu, walau waladathu aba'u liamu, hata kama mtu huyo amezaliwa na baba yake aliyakuwa hana elimu. Shafi'i anatuambia hivyo, akasema dhatul fata wallahi bil ilmi wattuqa, kwamba mtu hawezi kupata uchamungu isipokuwa awe na elimu na awe na uchamungu. Dhatul fata wallahi bil ilmi wattuqa, mtu hawezi kupata heshima kwa watu isipokuwa awe na elimu kisha awe mcha Mungu. Shafi'i anasema kwamba kuwa na elimu, kuwa mcha Mungu ndiyo utasoma na ndiyo watu watakupenda. Falaula alilmi ma sa'idatu rijalu wala urifa alhalalu wala alharamu, na isingekuwa hii elimu hii, basi watu wasingekuwa na heshima na wala mtu asingejua halali ipi na haramu ipi, kwa sababu ya elimu tu. Ukiwa na elimu ya dini ndio utajua halali ipi, haramu ipi, na heshima ndio inazidi pale. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatwambia, talabul ilmi faridhatun ala kulli muslim wa muslima, kutafuta elimu ni lazima kwa kila Muislamu wa kike na Muislamu wa kiume. Tusiache kutafuta elimu ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kheri hapa duniani na kesho akhira. Mwenyezi Mungu inshallah atujalie kheri, atukubalie amali zetu, atukubalie ibada zetu. Mimi na wewe ambao tunatoa hizi darsa na unanisikiliza hapo, sote tupate kheri hapa duniani na kesho akhira. Tukutane katika